Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu ya Tanzania bara, hapa nazungumzia NBC ambaye tayari imeshaweza kupatikana bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara ambaye ni Young African, ukiweza kushuhudia akiweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa pointi ambazo iko nazo, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuzifikisha kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa timu ambazo zinashiriki ligi kuu. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu katika zile nafasi za juu kabisa za kwenda kushiriki mashindano ya mabingwa, hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, ziliweza kutoka nafasi 4, nafasi 2 klabu bingwa, nafasi 2 kombe la shirikisho, ambapo utakwenda kushuhudia Tanzania zikiweza kuingiza timu 4 katika mashindano hayo makubwa kabisa barani Afrika. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kumekuwepo na story kuhusiana na Simba Sports Club, kuhusiana wao kuweza kuanzia hatua ya awali, kama inavyofahamika kwa upande wa Young Africa ni wao na wenyewe wanaanzia hatua ya awali kwa sababu ya idadi ya pointi ambazo wako nazo ni chache ambazo ziwaruhusu kuweza kuanzia pale nafasi ambayo waliweza kuanzia wekundu wa Msimbazi kwenye misimu iliyopita, hawezi kuto kuanzia hapo kwa sababu hawajashiriki na kufika zile level zile ambazo zinatakiwa. Sasa Simba Sport Club leo hii imeweza kutoka taarifa wao kuweza kuanzia kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali, tofauti na misimu mingine iliyopita. Taarifa rasmi kabisa inasema kwamba klabu ya Simba ya Tanzania sasa rasmi imekuwa miongoni mwa vilabu 10 ambavyo vitaanza raundi ya kwanza kwenye mashindano ya CAF Champions League msimu 2022-23 kama msimu uliopita, baada ya CAF kupitisha uratibu wa vilabu 10 bora kuanzia raundi ya kwanza ya michuano ya CAF Champions League. Ubora wa vilabu kwa sasa, Simba ipo nafasi ya 14 kama ifuatavyo. Al Ahly wanashika nafasi ya kwanza kutoka Misri. Unaona bana, Wydad inashika nafasi ya pili kutoka Morocco. Nafasi ya tatu inashikwa na Raja Casablanca, nafasi ya nne inashikwa na Berkane, Mamelodi wapo. Unaona kuna TP Mazembe, kuna Zamalek, kuna Pyramid na wengine kibao. Tuachane na hayo. Unaambiwa kwanza Simba wao wenyewe wataweza kuanzia hatua ya awali kwa mujibu wa kalenda ya CAF, na ratiba inaonyesha raundi ya awali ya mashindano ya CAF Champions League yataanza Agasti 14, 12 hadi 14 kwa michezo ya mkondo wa kwanza na Agasti 19 mpaka 21 michezo ya mkondo wa pili, wakati raundi ya kwanza imepangwa kuanza Septemba 9 mpaka 11 kwa michezo ya mkondo wa kwanza na Septemba 16 hadi 18 michezo ya mkondo wa pili. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanajiuliza Simba Sports Club inaanzia wapi, tayari wameshaweza kufahamu inaanzia hatua ya awali kama inavyodaiwa kwamba na klabu ya Young African na wao wataweza kuanzia hatua ya awali.
Ya mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka bado kwenye kombe la shirikisho ni kizungumkuti kwa sababu kombe la shirikisho wanasubiri mchezo kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union utakaoweza kutafsiri je, Yanga endapo akifungwa na Coastal Union basi Coastal Union atashiriki mashindano ya kombe la shirikisho, lakini kama endapo Coastal Union akiweza kufungwa na Yanga basi atambue kwamba hatakwenda kushiriki, badala yake mtu ambaye anashika nafasi ya 4 kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara ndio atakwenda kushiriki kwenye mashindano hayo makubwa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.